Mama Bocco, upo mamangu?
Oh, nipo.
Kwema?
Nashukuru Mungu.
Pole na sio ulikuwa unaumwa bwana.
Nilikuwa naumwa lakini nashukuru Mungu nimepona.
Unakwenda Zambia?
Wapi nimekuja kuwasindikiza tu wanangu.
Na leo uendi eh?
Nimekuja kuwasindikiza tu.
Bado hujawa sawa. Sawa, umekuja hapa, mwamko unauonaje Mama Bocco aliojitokeza wana Simba?
Naona uko vizuri, si unaona kama hivi wako vizuri tu.
Sawa, kuelekea huo mchezo Mama Bocco, naona mnakwenda kutoboa kwa Power Dynamos huko.
Wanangu watatoboa tu. Kwa mimi ninavyoona watatoboa.
Unaionaje kwani Simba yako mpaka unasema unavyoiona utatoboa?
Simba yangu naiona iko vizuri, naiona iko vizuri kwa sababu Simba ile ya mwanzo sio Simba ya sasa hivi. Na ya sasa hivi naiona iko vizuri na nina imani wanaenda, tutaenda kutoboa.
Kimeongezeka nini kwenye Simba yako hii ya sasa?
Kimeongezeka sasa hivi wachezaji wanacheza vizuri. Wanajitahidi kama hivyo wachezaji wetu kama unavyosikia wanaweza weza. Na imani mimi kwamba hata huko mpira utaenda kuchezeka vizuri. Watarudi tu na furaha. Kwa mimi ninavyoona watarudi na furaha, na mimi niliokuwa nyumbani nitakuwa na furaha zaidi na naona ndo nitapona zaidi yani.
Sawa, unasema kwamba kwa wachezaji ambao wamekuja unaona kama wanaweza weza, kama kina nani hapa unawaona?
Wachezaji wangu mi wale wale wote tu. Wachezaji wangu mi kwa kuwaona wote wale wale.
Mwanao Bocco.
Wote wale wale. Pia hata yeye namuombea kwa sababu hata juzi kidogo japo aliingia dakika za mwisho sikuangalia nilikuwa naumwa, lakini nimeambiwa kwa mtaani wanavyonitaniaga wananiambia, mwanao kidogo uongo. Wana wamenipa moyo.
Nikwambia Bocco anauwasha sasa hivi. Na unaamini kwamba kule Zambia atakwenda kuuwasha sana.
Na imani kwamba atauwasha. Na ninamwombea Mungu auwashe.
Sasa Mama Bocco, wale ambao unaamini watakwenda kuwapa furaha kule, ni wachezaji gani ambao unahisi watakwenda kufunga ili wawape furaha wana Simba?
Wapi?
Kule Zambia mnakokwenda kucheza. Wafungaji ambao unawaona kila ukiangalia unaona kabisa wanakwenda kuwapeni furaha.
Mimi naona kama kawaida kina Chama, kina Kibu, kina nani, naona tu watacheza vizuri kama kawaida yao.
Lakini mwenyewe ulikuwa unatamani ufike Zambia.
Yaani sana. Yaani sana. Yaani hata hapa nilipo mwenyewe nina huzuni
Una huzuni.
sana.
Pole.
Shapoa.
Zambia ulitamani kwenda kuona kitu gani?
Nitamani kwenda kuona mpira, yani Simba wanavyokiwesha na wanavyokicheza kule, sinasikia kwa kina Chama, na nina imani Chama atakiwesha vizuri sana kuwaonyesha wale wa kwao kule.
Chama Moses Phiri pia kwao kule.
Ndo na imani wale wataenda kukiwesha vizuri sana ili kujitangazia ubingwa kule kwao.
Yaani kwamba wanaenda kucheza nyumbani, wanasalimia alafu wanaupiga mwingi.
Wanaupiga mwingi na wanaonyesha kitu.
Lakini kwa mashindano haya Mama Bocco unatamani mfike hadi wapi?
Mimi sasa hivi natamani tufike mpaka mwisho. Yaani sasa hivi tusiachie hata kitu. Natamani mimi tusiache hata kitu, tukombe kila kitu.
Kwamba muende mkashinde mchezo, ukiwezekana mfike mpaka fainali na ubingwa wenyewe.
Kote ndio maana nikakwambia natamani tuchukue vote tu, vinavyowezekana vote tuvipate. Ndio ninapotamani mimi.
Mama Bocco, lakini unaona mtani wako Yanga nao wanauwasha moto sana huko, wanaenda Rwanda na wao.
Mi sijui wao wanachoenda kukifanya, ila mi nimeangalia cha kwangu.
Yaani kwamba hujui kama Yanga anakwenda kucheza na Al Merrikh Rwanda.
Sijui kama wanaenda kufanya nini.
Kwamba mpira unaocheza yaani uelewi au?
Sijui na siuoni kwanza.
Mwanao kama si ndo anaenda huko?
Sawa anaenda, lakini sijaelewa wanaenda kufanya nini.
Yaani Pira Gamondi inaenda kuonyeshwa Rwanda huko.
Ndio maana nikakwambiaje, mimi sijaelewa wanaenda kufanya nini huko, sijajua.
Wanaenda kumpiga mtu 5 huko.
Sio kweli.
Kwa nini?
Mimi tu nasema sio kweli kwa kumpiga mtu 5.
Sasa hivi mnara unasoma 5-5 sasa hivi.
Sidhani. Sio kwa kule, lakini sio kwa kule. 5 wanawafunga hao waliokufa kufa, sio kule.
Sawa, Mama Bocco tumekutana naye hapa. Yeye leo hasafiri, alikuwa anaugua lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Amekuja hapa kuwasindikiza wana Simba ambao wanaelekea kule Ndola Zambia kwenda kumenyana na Power Dynamos, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao utachezwa tarehe 16 mwezi huu wa 9 2023 katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Na kama ambavyo unashuhudia kinachoendelea hapa sasa hivi ni Simba supporters hao. Faida akiwa anaongoza Kigoma kama kawaida yake, King Faida. Katikati pale namuona Fetete Star, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Namuona pia Daktari Mohamed Hamis, shabiki mchambuzi, wanayarudi kweli kweli hapa Ubungo Plaza, na hii ni kabla ya kuianza safari kuelekea kule Zambia kwenye mchezo huo ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos. Unaambiwa wana Simba wanakuambia hawana shughuli ndogo, wana balaa kweli kweli. Unaona hapo wanakiamsha kweli kweli, na baada ya hapo safari iweze kuanza. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia, Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Achimwene Safari, basi bora kabisa kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. Medali Motors ni kampuni ya kuagiza magari kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na ofisi zao zinapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza. Msemaji Ahmed Ali ndiye mkurugenzi mtendaji wa Medali Motors. Pita kwenye mitandao ya kijamii huko uweze kujionea ni kwa namna gani ambavyo mambo yao hayana ubabaishaji wa hapa na pale. Ukiagiza unaambiwa agiza leo, endesha kesho. Nakwambia gari yako ni moyo wao, wanahakikisha wanakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.